Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Kuna mifumo mbalimbali ya macho katika aina mbalimbali za wanyama. Macho kimsingi kwa viumbe hai wadogo yanatambua tu kama mazingira yana mwanga au la. Hata katika viumbe hai wenye seli moja kuna wenye protini zinazoweza kutofautisha giza na nuru. Vilevile kuna konokono ambao hawawezi kuona picha ya mazingira, lakini wanatambua mwanga, na uwezo huu unawawezesha kuepukana na mwanga wa jua ambao ungewakausha. Macho yao yameendelea kiasi yana umbo kama kikombe na yanaweza kutambua ni upande gani nuru inatokea. Karibu katika elimu Tuinyanyue Afrika. Wanyama wengi huwa na macho yanayoendelea zaidi, yana uwezo wa kuona picha halisi, mazingira, rangi pamoja na mwendo. Wadudu na arthropoda huwa na macho ya kuungwa na vijicho vingi vidogo vinavyoitwa omatidi. Na kawaida kila kijicho kimoja kati ya hivyo huwa na umbo la kijiti, huku mwishoni mwake vikiwa na lenzi ya chitini. Mdudu anaweza kuwa na vijicho zaidi ya 1000 ambavyo utendaji wake kila kijicho kimoja huona sehemu fulani ya picha ya mazingira, hivyo picha ya mazingira aliyekuwepo mdudu huyo inaunganishwa kutokana na picha nyingi ndogo ndogo za kila jicho. Macho haya ya kuungwa yanamuwezesha mdudu kuangalia asilimia kubwa ya mazingira yake. Kwa aina kadhaa za wadudu huweza kuangalia hata nyuma yake. Macho ya kuungwa yanaweza kufunika hadi asilimia 80 ya eneo la kichwa. Kawaida huwa mdudu haoni kwa usahihi kama mnyama anavyoona, lakini huwa anaona mabadiliko na mwendo unaomsogelea kwa haraka sana. Wanyama wanaoishi katika vilindi vya bahari penye giza nene huwa na macho ambamo fulwe zipo kama vioo na kupazia nuru hafifu. Kuna wanyama ambao wana uwezo wa kuona nuru ambayo ni nje ya upeo wa binadamu. Kwa mfano nyuki. Nyuki huona mnurulisho wa infrared. Macho ya binadamu kama yalivyo ya mamalia wengine huwa na lenzi moja tu, lakini muundo wa jicho unaruhusu kuona rangi, umbali na mengi madogo. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu Tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment.